Kwa nukta hii nimshukuru vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Toka tumeanza 2016 huyu ni mkuu wa wilaya wa pili. Si ndio? Au nakosea? Wa pili. Yule mwingine alishikilia tu. Na hapa akampandisha chati kweli kweli hapa mpaka mimi wakaniuliza vipi, nani ungependa awe mkuu wa mkoa vipi? Nikasema huyu anafaa kwa sababu amesimamia wilaya mbili kwa muda mrefu. Sasa hivi ni mkuu wa mkoa. Mkuu wa wilaya huyu ni mtu makini sana. Na kwa kawaida kwenye jamii yetu hii ya Kitanzania, mara nyingi watu makini huwa wanaonekana ni wanaa, wakorofi, wabaya. Ila yule chupli chupli, mlenda mlenda hivi ndio anayesifiwa kwenye jamii. Ni washauri. Tumetoka huko jamani, ndugu zangu, awamu ya 5B inayokuja, kama umekuja na moyo huo, we bara hata usijaribu kabisa. Ni awamu ya lala salama hii. Sheria, kanuni, taratibu na miongozo vitafuatwa kindakindaki. Nyanyua mguu, ukiunyanyua sisi tunakanyaga hapo. Kwa hiyo ni washauri kwa heshima na kwa furaha kabisa, wale ambao mnaona kwamba spidi ya serikali hii ambayo Mheshimiwa Nange anaongoza imewapita, mmeachwa stendi, bora mbakie stendi. Zungumzia swala la usalama. Huyu bwana alikuwa mpaka usiku ananipigia simu, sehemu ambayo hata askari polisi wameogopa kwenda, huyu bwana anakwenda, kama mlikuwa mjui. Sehemu ambayo nyinyi mnataka kuimpose immunity, kwamba sisi tuna immunity, lakini nilikuwa namwambia wewe usiogope, wewe fanya yale ulioagizwa kisheria. Hakuna mtu mwenye immunity ya sheria. Akifanya uhalifu kama ndani, weka ndani. Na niombe radhi kwa wale ambao walikaa ndani kwa mazingira ya kutekeleza sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Huyu bwana amejitahidi kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda. Mwisho wake, kwa sababu muda wake sio mrefu sana, ni mfupi mfupi tu, amekuja mwaka wa pili sasa bwana. Mwisho wake na nyinyi mlielewa. Sasa tunaachana hivi, tunaachana kwa kipindi kifupi hiki. Naamini wengi mtakubali kwamba alifanya kazi kubwa kwenye swala la usalama, kwenye swala la uchumi. Na wengine hawamjui. Kwa askari aliyekaa zaidi ya miaka 20 na hapati tabu ya kubadilika, sababu jeshi ni sehemu pekee ambayo kila ukitaka kupanda cheo lazima usomee. Naamini sasa maji yametuama kwenye mtungi. Kama kuna mtu anaondoka na kinyongo, hicho cha kwake hicho. Tumeelewana jamani, waheshimiwa wa madiwani? Kama unaondoka na kinyongo na mheshimiwa DC huyu, hilo la kwako. Kwa sababu kila mtu ameumbwa na nyongo yake na ini lake. Anafanya kazi usiku na mchana. Kama kuna sheria ya kutokuleta sijui kelele kwenye mji mpaka usiku, mpaka mimi naambia bwana, wewe sikiliza bwana, pamoja na umetoka kwenye background ya komando huko, lakini chonde chonde bwana, uende taratibu kidogo. Akasikia nde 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 nde, imezidi sauti, yuko pale. Mpaka mkubwa mmoja akataka kumtisha kutoka kwenye chama huko, oh, wewe bwana usifanye hivyo, utakuja itakutokea kama ya Mwamwindi. Ebo, mtu anakufa mara moja tu. Tukamwambia wewe bwana ni kiongozi mkubwa kwenye chama, lakini haya matamshi yako yanaturudisha nyuma haya. Unatafuta kura au unatafuta nini? Wewe si ushakuwa bwana. Kwa hiyo kama kuna mazingira labda alipitiliza au alikosea, mimi ndio wa kubeba hilo jambo. Sababu mimi nilimwapisha huyu bwana. Wewe Mheshimiwa DC, kazi nzuri. Kaza uzi. Na sasa tunakwenda kwenye uchaguzi.
Simamia taratibu. Wale wenye nia kutoa vihela hela, visenti senti, sijui nini vile, kununua haki za wananchi, sukuma ndani. Ngoja nitumie neno la mwenzangu wa Tabora. Niwape onyo ndugu zangu, serikali iko makini. Mimi nakuhakikishia kwa falsafa ya uchaguzi, kama unafanya vizuri utachaguliwa tu. Na mimi mniombee niendelee kuwepo. Mniombee niendelee kuwepo kwa muda, kwa sababu si lazima siku moja mtu anaondoka bana, kama tunavyokufa vile vile. Lakini kipindi hiki ambacho nitakuwepo kwa kushirikiana na Bwana DC, hatutaingilia utaratibu wenu ambao mmejiwekea, lakini tutasimamia kwenye sheria inayohakikisha kwamba mtu bora, mwakilishi mzuri anachaguliwa.